Amesaini mkataba huo mbele ya mmiliki wa Azam FC Yusuf Bakhresa na ofisa mtendaji mkuu Abdul Karim Amin katika siku hii ya leo. Na mengi yakajiri kuhusiana na pesa ama mchango wa Feisal Salum Feitoto. Ombi lake la mwanzo lilikuwa mchezaji huyo kwenda katika mahakama ya kimichezo CAS kwa ajili ya kuendeleza swala lake baada ya kushindikana. Hapo awali Feisal Salum Feitoto kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ndani na TFF, shirikisho la soka hapa nchini Tanzania, kuhusiana na kesi yake, lakini tukashuhudia ikashindikana, yani ikagonga mwamba. Lakini ghafla tukamshuhudia Feisal Salum Feitoto akiweza kuhitaji kwenda kwenye mahakama ya kimichezo kuendeleza sakata lake. Sasa kuhusu mchango kwa Feisal Salum Feitoto ambao wamemchangia Watanzania, anasema kwamba pesa yeye ambazo amezipokea atazipeleka kwa watoto yatima. Hayo ni majibu ya Feisal Salum kuhusu mchango ambayo watu walimchangia ili kwenda kwenye mahakama ya kimichezo CAS. Lakini wakati huo huo amethibitisha kwamba fedha hizo ambazo amechangiwa na Watanzania ni pesa nyingi sana. Na kuhusu kurudisha kwa Watanzania amesema kwamba ni changamoto kubwa sana kwa sababu hajui nani ameweza kumchangia. Kwa hiyo katika wakati huo ataweza kuzipeleka fedha hizo katika makundi matatu. Amesema atazipeleka msikitini, atazipeleka kanisani, lakini pia atazipeleka kwa watu wenye uhitaji. Hapa ndo tunazungumzia watu kama hao katika makundi ambayo yanajumuisha watoto yatima, walemavu na watu wengi. Sasa hayo ni maneno ya Feisal Salum Feitoto na wasiwasi kuhusiana na fedha hizo. Kwa mantiki hiyo hakuna tena safari ya kwenda katika mahakama ya kimichezo CAS. Wakati huo huo Feisal ameweza kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kufanikisha jambo hilo, na neno la Feisal Salum akielekeza kwa Rais Samia Suluhu ambaye aliwaomba Yanga Sports Club kutafuta changamoto, kutatua changamoto zinazohusiana na nyota huyo na klabu ya soka ya Dar es Salaam Africans. Sasa rasmi Feisal ni mali ya Yanga na ataanza kuitumikia timu hiyo mpaka pale ambapo dirisha litafunguliwa. Sasa rasmi Feisal Salum ni mali ya Azam, watoto wa Chamazi, na sasa rasmi ataanza kuitumikia timu hiyo mpaka ambapo dirisha litafunguliwa. Na kwa wale mashabiki ambao wanadhani anaweza akacheza katika mchezo wa fainali dhidi ya Yanga, mchezo wa kombe la FA, haitakuwa hivyo, bali ataanza kuitumikia mpaka dirisha litakapofunguliwa.